Langu jina ni Fatma Juma, nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, huyu mwingine Mbali Salum Mnolela kutoka EFM ambaye anakuja kwa kasi ya 4G. Mnolela, habari yako?
Safi,
Uko poa kabisa?
niko poa kabisa.
Okay, tuanze na hili hapa la Allan Okello ambaye huyu pia tumemwona katika mechi ya Taifa Stars za AFCON ambazo zimeanza hivi karibuni. Amehusishwa na klabu ya Young Africans na ikisemekana ya kwamba deal done, ikimaanisha kwamba Young Africans washamaliza na Allan Okello. Ukiangalia kwa uwezo aliokuwa nao Allan Okello, kuna Pacome Zouzoua ambaye huyu anafanya vizuri sana katika kikosi cha Yanga. Kuna Max pia Nzengeli ambaye pia ni nafasi ya Allan Okello. Endapo akatoa kweli mitaa ya Jangwani, nini ataiongezea ndani ya Young Africans?
Allan Okello ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza timu yoyote hapa Tanzania. Ana quality hiyo ya kucheza hizo timu na ni mchezaji special. Unajua ukiwa unajua mpira alafu unacheza eneo la kiungo mshambuliaji alafu unatumia mguu wa kushoto, lazima utakuwa una special. Unajua wachezaji wengi sana wengi wanatumia miguu ya kulia. Kwa hiyo mwalimu atakavyohitaji mahitaji ya mtu wa mguu wa kushoto, lazima wewe utapewa kipaumbele. Ndio maana Celestine Ecua anaonekana kama bado hajafiti, lakini anapata nafasi bado ya kucheza kwa sababu ya ule uspecial wa mguu anaotumia. Mwalimu unakuta anataka pia awe na mtu anaotumia mguu wa kushoto kwenye timu yake. Sasa nani hakuna zaidi ya Celestine Ecua. Sasa ukimwangalia Allan Okello uwezo wake ni mtu ambaye amemzidi Celestine Ecua. Allan Okello ni mtu ambaye anaweza kucheza nafasi nyingi, anaweza kucheza winga wa kulia, anaweza kucheza namba 10, anaweza kucheza left pia. Ukihitaji zaidi unaweza ukamrudisha chini kidogo kama namba 8 na akakupa kitu kile kile. Baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki Young Africa, bado ana struggle kumpata namba 10 ya winga kushoto ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga na kuassist. Walitegemea hivyo vitapatikana kwa Dumbia, lakini imekuwa ngumu. Wametegemea vitapatikana kwa Celestine Ecua, pia imekuwa ngumu. Sasa Allan Okello ni mtu ambaye anaweza kucheza nafasi ya Ecua winga kushoto, anaweza kucheza namba 10 kwa Dumbia. Allan akiwa na Vipers pamoja na national team Uganda ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga na kuassist. Sasa Young Africa wameonekana wanahitaji mtu huyo wa kufunga na kuassist. Baada ya kuondoka ndo nasema Stephane Aziz Ki kale kasajiliwa Celestine Ecua bado hajakizi matakwa, kasajiliwa Dumbia bado hajakizi matakwa ya Young Africa, ila kwa yeye Allan Okello ameonekana ni mtu ambaye kama atakuja Young Africa ataziba vizuri hilo pengo ambalo Azizi ameliacha. Labda tu ije itokee ligi mkatae au kubadilisha upepo inavyokuaga watu tunavyojua. Kwa hiyo mimi kwangu ni moja ya sajili nzuri kama watampata, kwa sababu mimi najua kwamba Yanga wako mahala, wamefikia mahala pazuri na Okello. Young Africa wameshamuapproach mchezaji, mchezaji amesema yes, yupo tayari kujiunga na Young Africa. Kilichobaki ni Yanga kumalizana na Vipers kwenye issue nzima ya kuuziana mchezaji, na inasemekana Yanga wametoa kama milioni 240 hivi kwa ajili ya kununua Okello.
Kufunza mkataba wake miezi 6.
Sasa Okello amebakisha hiyo miezi 6, manake Vipers wasipokubali kuachana naye sasa hivi ataondoka free kwenye dirisha kubwa. Sasa Yanga cha kwanza walichowini ni kumuwini mchezaji, mchezaji kukubali tu kujiunga na Young Africa, hiyo ushindi wa kwanza kwa Yanga. Siku sasa hivi sajili nyingi, wewe kwanza muwini mchezaji, haya masuala ya vilabu kwa vilabu watamalizana tu, wasipotaka kama hivyo anaweza akaenda free. Sasa sifikirii kama Vipers wanaweza wakakubali kumwachia aende free au kuchukua hiyo hela ambayo Young Africa wanataka kuwagea. Sasa imeonekana pia Yanga sasa hivi kama wana ushawishi sana kwa wachezaji wanaowahitaji, yani wengi wanasema yes, wanaosema no ni wachache mno, kwa sababu pia project walizokuwa nazo, aina ya mishahara wanaowalipa na vile the way ambavyo wanaenda kuzungumza nao. Siku zote mchezaji anataka aende sehemu ambayo anajua kabisa pale ni sehemu ambayo itakuwa sahihi kwangu, ambapo hata career yangu siwezi kuiua. Kwa hiyo Okello walinasemekana walimtaka timu nyingi, lakini Yanga walivyoenda amesema yes kwa Young Africa.
Kabla ya mechi, kabla ya yani ikifika kipindi cha dirisha la usajili, maneno yanakuwa ni mengi, wachezaji wengi wanasifiwa, lakini ikija uwanjani mambo yanakuwa ni tofauti. Tumeona kwa Musa Balla Conte mpaka watu wakasema kwamba atakayemchukua ndo si tajiri mwenye hela nyingi, lakini mpaka leo hii hakuna ambacho amekifanya ambacho Watanzania wengi Wakisubiri au walikuwa na hamnacho. Leo hii kwa Allan Okello, unahisi hii inakuwa inasababishwa na nini?
Siku zote usajili ni kamari, yaani unaweza ukawini au ukafeli, na unaweza ukamsajili tu mtu sio kwa mbwembwe nyingi akaja kufanya vizuri. Kwa mfano hata Max Nzengeli tunaozungumza hakuwa mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe Young Africa, lakini ndo mchezaji ambaye anafanya sana vizuri sasa hivi, lakini tofauti na wachezaji ambao walisajiliwa kwa mbwembwe wana struggle. Kwa hiyo usajili, cha kwanza duniani kote usajili ni kama kamari umecheza, yaani unaweza ukampata mchezaji kwa bei rahisi akaja kukufanyia kazi, yule wa bei kubwa asifanye kazi, au yule wa bei kubwa akafanya kazi, wa bei rahisi asifanye kazi. Kwa hiyo hiyo sometime pia inatokea, na inawezekana akawa mchezaji mzuri akaja kwako tu kutokana na mazingira tu akastruggle, ukaona kama vile afai, kumbe tu ni mazingira, lakini akaenda sehemu nyingine bado akafanya vizuri. Unaona mtu kama Che Malone Fondoh, Simba wamemwacha, unaona kazi anayoifanya hapo Kameruni.
Tegemezi dhidi ya Cameroon.
Kwa hiyo sometime ndo hata sajili inavyokuwa, yaani unaweza kwako akawachezi vizuri akaenda sehemu nyingine akacheza vizuri.
Pengine pressure za mashabiki zinachangia.
Sometime inachangia ila si kidogo, kwa sababu nyinyi viongozi mkiwa smart, hata kama washabiki watapeleka pressure gani, hamuwezi mkamwacha mchezaji mzuri kwa sababu washabiki wamesema. Mimi nakumbuka hata huyu Msuva sasa hivi tunamuimba, washabiki walikuwa wanamzomea huyu Taifa, tena wanasema kabisa toa huyo, toa toa, lakini Msuva huyu hapa tunazungumza amebakisha afunge goli moja tu, anakuwa mfungaji bora wa muda wote wa national team, mchezaji ambaye amepata mafanikio na Yanga, mchezaji amepata mafanikio na timu nyingi ambazo alizochezea, umeelewa. Lakini huyu alikuwa ni mchezaji ambaye anatoka Taifa, washabiki wanamzomea, wanampiga makopo. Clement Mzize huyu tunamuimba naye hivyo hivyo, alianza kwa kustruggle Yanga, watu walikuwa hawamuelewi anachokifanya, lakini leo ndo mchezaji ambaye Young Africa wanamtegemea. Kwa hiyo mpira sometime upo hivyo, mchezaji unaweza usimuelewe mwanzoni, baadaye akaja kubadilika, au ndo akaja pale mpaka mwisho wake ikawa hivyo hivyo, akaenda sehemu nyingine akaenda kufanya kazi huko.
Tanzania ilicheza dhidi ya Uganda AFCON. Katika mechi ile, baada ya mechi kumalizika, alifanyiwa mahojiano kutoka katika media ya Crown Sports huyu Samatta, na aliulizwa swali kwamba unajiona ukiweza kuchezea AFCON msimu ujao? Akasema kwamba haoni kama kuna uwezekano mkubwa yeye kuchezea AFCON inayokuja kutokana kwa jinsi umri unavyoenda, na ukiangalia kuna vijana wadogo kama kina Morris Abraham, akina Selemani Mwalimu. Kwa hiyo haoni nafasi hiyo yeye kuchezea AFCON, ndio maana akatolea mfano kwamba ndio maana hata mechi ile yeye alianzia benchi. Kuna watu ambao wamenukuu vibaya kauli ya kwamba ndio maana na yeye ameanzia benchi, wengine wakisema kwamba kakasirika kwa Samatta kuanzia benchi. Ukiangalia kuna mchango mkubwa ambao Samatta ameutoa katika timu yetu ya Tanzania. Kwa upande wako Mnolela, umechukuliaje hii?
Kwa sababu kaongea mwenyewe itabidi tuheshimu maamuzi yake, lakini maswali ya watu ni kwamba kauli imetoka muda gani na wakati gani. Siku ambayo amecheza mechi akitokea bench ndo siku ambayo ameongea maneno hayo, lakini kulikuwa kuna mechi ya kwanza tulicheza tukapoteza, na yeye alicheza dakika zote 90 ila hakuzungumza maneno hayo. Kwa hiyo hao watu wanaohisi kwamba kakasirika kwa sababu alikaa benchi, ndio humo sehemu ambazo mbona mechi ya kwanza aliyocheza hakuzungumza, baada ya leo kukaa benchi akazungumza maneno haya, huyu mtu atakuwa kakasirika. Kwa hiyo wapo sahihi pia na wao kwa upande wao, na yeye Samatta kama mchezaji pia yupo sahihi, yeye ndio mwamuzi wa acheze ama asicheze. Kwa hiyo vyote vinawezekana tu, na mimi kwangu nafikiri wangemfuata kumuoji tena baada ya mechi ya mwisho ya AFCON ambayo kama tutakuwa labda tumeendelea sawa muache, ila kama tutakuwa tumetoka ndo amuulize bwana, AFCON ijayo uitwe au usiitwe, ndo mumuulize, aulizwe wakati katulia, sio kipindi ambacho damu imechemka, ni katulia na kanywa maji mengi, hasira zimepungua, ndo amuoji vizuri. Ila kipindi ambacho alichomuoja kikuwa sahihi, unajua mtu damu imetoka kuchemka muda huo, afu umepigwa bench, wewe ni mchezaji mkubwa afu unampelekea maiki hapo anaweza akatoa jibu tu lolote, ila wakamuoji kipindi ambacho katulia kabisa, yuko fresh, kapiga na maji. Unajua mtu ukinywa maji mengi inapunguza hasira, afu ndo mnampelekea bwana, upo 2027 uone jibu lake, kwa sababu hakuna mchezaji yoyote Mtanzania asiotaka kucheza AFCON ya mbili 27, kwa sababu wanajua kabisa hiyo ni AFCON ambayo iko nyumbani kwa mara ya kwanza, tunaandika historia, watu wengi wanataka kuicheza, watu wanaitamani, iko kwetu.
27 tena nyumbani.
Na yeye Samatta anajijua yeye ni nembo ya mpira wetu sisi Tanzania, yani yeye ndo anakuwa mbele, wengine wanafuata. Kwa hiyo anajua anahitajika sana, na hata kama anataka kustafu, nafikiri hiyo AFCON inayokuja ndo ya yeye itakuwa sahihi kustafu. Kwa hiyo atulie kama nilivyosema, anywe maji mengi, hasira zitulie. Nahodha wetu tuwe naye tena 2027. Kweli hakuna mchezaji anapenda kuwekwa bench, tena mchezaji mkubwa kama yeye. Kwa hiyo sometime kama binadamu unaweza ukatoa kauli tu kwa hasira, ukasirika. Na hata mimi mwenyewe wakati nacheza mpira nilikuwa sipendi kuwekwa nje, nikiwekwa nje hata nikicheza sasa hivi na uzee huu, maveterani wanajua wazee wangu huko Mbezi juu huko, ukiniweka benchi siku hiyo kelele kwenye grupu humo mpaka mtakoma.
Ukiangalia makubwa ambayo amefanya Samatta katika ardhi yetu ya Tanzania, huyu captain, kuna haja asistaafu msimu wa staafu 2027 kwa sababu ndo AFCON itakuwa Tanzania, no pengine agwe kwa heshima ambayo anastahili.
Nikisema kwa maoni yangu mi naona hivyo, astafu ya 2027 acheze nyumba kwenye ardhi ya nyumbani AFCON, na pia agwe kwa heshima kama unavyosema. Itakuwa ni nzuri sana kwake, lakini yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho, yeye ndo mwenye mwili wake, anaujua mwili wake upoje, yeye ndo mwenye utayari. Kwa hiyo anaweza hata leo kwa mfano akamaliza AFCON au akamaliza msimu akasema mimi nimestaafu kucheza mpira. Hatuwezi tukamlazimisha. Hata huko anakocheza Ufaransa akasema mimi nimestaafu saizi naacha kucheza mpira na kaa nyumbani. Kwa hiyo hatuwezi sisi tukamlazimisha, maamuzi yapo kwake, lakini mimi ningekuwa ushauri ningemshauri aendelee kucheza timu ya taifa.
Tumalize na hili, Yona Amos anahusishwa na klabu ya Simba baada ya Yakubu Suleiman pamoja na Pimpin Kamara kuumia walinda mlango hawa wa klabu ya Simba. Unaona Yona Amos anaweza kuvaa vyema viatu vya wawili hawa?
Golikipa mzuri anaweza kufanya vizuri, lakini viatu vya Yakubu anaweza kuvaa, lakini vya Pinpin ni viatu vikubwa mno, vile viatu vikubwa bwana.
Havimtoshi.
Yani Pinpin akiwa fiti inabidi afanye kazi kubwa ili aweze kumfikia Pinpin Kamara. Wale ni magolikipa ambayo A list. Sasa unamtaja golikipa hata national team tu ya Tanzania hii anashindwa kuita. Kumweka level za Pinpin ni kumkosea heshima Kamara. Yeye tu aje ajitahidi kwa level yake, aje kufanya kazi kwa level yake, na anaweza akaja na Mungu akamshikia akawa bora zaidi hata ya Kamara, lakini kwa sasa kusema level moja na Pinpin, huo ni kumkosea heshima Pinpin pamoja na mpira wenyewe. Bado ana vitu vingi vya kujifunza. Yona Amos wajifunze kwanza pamoja na mwenzake Yakubu, baadaye watakuwa kama Pinpin au zaidi ya Pinpin kama, ila kwa sasa magolikipa nchi hii wa kumfananisha na Pinpin labda unaenda kwa mtu kama wa Young Africa au Diarra bwana. Pinpin kama Diarra ndo tunasema bwana, baada ya Diarra Kamara Pinpin, alafu ndo au vijana wanafuata. Kwa hiyo Pinpin mweke pembeni, huyo Yona kamfananishe na Yakubu, tutakuelewa bwana Fetilicious.
Shukran sana.
Haya.